Kutokana na sakata la mtalii ambaye alikuja nchini Tanzania katika visiwa vya Zanzibar kulalamika kwamba alinyanyaswa kingono kule jijini Zanzibar, basi polisi wameamua kufafanua sakata hili hapo kufuatia madai hayo ya mtalii huyo raia wa Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Zainabu kuwa alinusurika kubakwa na zaidi ya raia kama wawili watatu hivi ambao walikuwa katika hoteli hiyo na kuibiwa kiasi cha dola 1000 wakati akiwa kwenye moja ya hoteli visiwani hapo. Kamanda wa polisi mkoani Kaskazini Unguja Martin Otieno ametoa taarifa rasmi juu ya tukio hilo. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, kamanda aliwataja watuhumiwa wa tukio hilo kuwa ni Ezekiel Petrol, Joseph Muha na Muhammad Juma Hamisi Mzanzibari walioingia kwa nyakati tofauti tofauti, ambao wanadaiwa kuingia katika chumba cha Zainabu na kutaka kumbaka kisha kumwibia dola za Kimarekani 1100. Aliendelea kueleza kuwa baada ya kesi hiyo kufika polisi, Zainabu alishindikiza mkuu wa kituo hicho cha polisi kuhakikisha kuwa analipwa kiasi cha dola za Kimarekani 10,000 na mmiliki hoteli, jambo ambalo polisi hawakukubaliana nalo. Bi Zainabu alieleweshwa hivyo, lakini hakuwa tayari kukubaliana na ushauri huo na alielimishwa kuwa kama anataka kulipwa hivyo ni vyema afungue madai yake mahakamani. Jeshi la polisi libaki na madai yake ya msingi ya kudhalilishwa na kuibiwa kiasi cha shilingi 1100 US dollar, amesema Kamanda Otieno. Alimtambua vipi mtuhumiwa? Katika taarifa za Zainabu kupitia mtandao wake wa Twitter alisema kuwa alivamiwa usiku chumbani kwake na taa ilikuwa imezimwa, hivyo hakumuona mtuhumiwa, lakini alisikia harufu ya mtu huyo. Kwa upande wa polisi wanasema kuwa madai ya Zainabu ya kumjua mtuhumiwa, anakwambia kutumia harufu yake ilikuwa ni ushahidi hafifu kuhusu kesi hiyo. Hata hivyo, alipoulizwa jinsi gani anaweza kumtambua mtuhumiwa aliyetaka kumdhalilisha, yeye alisema anamtambua kwa harufu tu ya nywele zake fupi, alisema Kamanda Otieno. Katika taarifa ya Zainabu aliamsha mambo kadhaa ikiwamo picha na video za hoteli, maafisa wa polisi pamoja na vituo cha polisi eneo la Nungwi. Taarifa za hoteli bado zina utata kutokana na kukubaliana na kufutwa kwa baadhi ya maelezo, lakini walidai kuwa walishughulika na kesi yake, lakini Zainabu hakutaka kuendelea na kesi hiyo. Zanzibar inatengeneza sana pato la taifa kwa mujibu wa mamlaka ya visiwani humo. Mwaka 2021 Zanzibar ilikusanya karibia bilioni 69.1 sawa na dola za Kimarekani milioni 298 kutoka katika shughuli tu za utalii pekee.